Waandishi, waumini mlioko hapa, Waislamu na msiokuwa Waislamu, tumeitana kuja kufanya dua katika hizo sehemu tatu nilizowaeleza, na dua yetu tumeimaliza vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa nini kifuatacho? Kwenye ile wanaita valuation, tathmini, sisi tuliweka tathmini ya bilioni 1 eneo hili, wenzetu wakaweka 500 milioni. Mahakama ikawapa haki wao, ikatunyima sisi. Sisi kwa uungwana wetu tukakubali. Sasa nini kinachofuata? Kutokea sasa natangaza, natoa tamko rasmi, tumefunga mlango wa mazungumzo na jiji.
Takbir! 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 Takbir!
Tumefunga mlango wa mazungumzo na jiji katika eneo hili, katika eneo linaloitwa valuation. Naomba mchukue vizuri, tumeufunga mlango hapo. Habari ya kwamba eti tunatakiwa tuwatulipe milioni 539, hiyo tumefunga kwa sababu wameshindwa kuitimiza ndani ya siku 90. Ikiwa chukueni hiyo sasa taratibu, ikiwa wataona panahitajika, jiji tunawapa nafasi ya wiki mbili. Tunatoa wiki mbili waje tuzungumze kwa bei ya soko. Naomba mchukue hiyo. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania linaiomba jiji kwa hisani yake wasije kuzungumza na sisi kwa maana ya milioni 539 kwa hisani yao. Hilo jambo lilishakwisha toka tarehe 3 mwezi wa 9, ndiyo miezi mitatu ilitimia. Sasa hivi tutazungumza kuhusu kwa bei ya soko, na baada ya wiki mbili, tunakaribisha mwekezaji yoyote. Waandishi chukueni hiyo na hiyo msiifiche. Pili, tunakaribisha mwekezaji yoyote aje tuzungumze kuhusu eneo letu hili. Wiki mbili baada, yani nafasi ya kwanza tunawapa jiji kwa sababu tunawaheshimu, ni watu tumekuwa nao kwa muda mrefu, na sisi tuna mengi tunayoyahitajia kwao kama ambavyo wao wanahitajia, kwa sababu mle pia kuna waumini wetu, kuna watu ambao wanakaa nyuma yetu tunawaswalisha. Baada ya hapo tunatoa wiki mbili kwa wawekezaji watakayotaka kupatumia hapa. Baada ya mwezi mmoja tunafunga mazungumzo, eneo hili litatumika kwa mahitaji ya taasisi. Yaani wiki ngapi hizo nimesema? Wiki 4. Yaani wiki mbili tumewapa jiji wajitathmini, wakija tuzungumze bei ya nini ya soko. Tumewapa wiki mbili. Baada ya wiki mbili tunatangaza leo, baada ya wiki mbili kutokea leo tunakaribisha wawekezaji waje hapa tuzungumze. Mama pale amesema vizuri sana, tunateseka hapa, anatakiwa pale na gorofa kubwa hapa liandikwe Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, the Muslim Council of Tanzania, Majlis al-A'la lishuuni al-Islamia bi Tanzania. Tunaomba jiji kuanzia tarehe ya leo tunawapa tena wiki mbili, watafute eneo la kuweka stendi, watafute eneo la kuweka stendi. Tumeshawaandikia barua, tuliwaandikia juzi barua ya kuwataka waziambie mamlaka zao. Kuna maneno, unajua ile eneo la stendi linamilikiwa na mamlaka nyingi, TAURA si tanini tanini, TAKARE si utavipi. Sisi tunasema sisi hatujui TAKARE, hatujui TAURA, hatujui nini. Tunamjua mkuu wa wilaya, tunaijua jiji, mkurugenzi wa jiji, tunamjua mkuu wa mkoa. Mamlaka zote ziko chini yao, waziite wazifahamishe. Mwanza haina uhaba, watu wa Igombe washukie pale. Kama ni hisani tumefanya kwa zaidi ya miaka 15. Eneo letu la Waislamu limetumika kwa maslahi ya umma kwa zaidi ya miaka 15. Jamani, bado tu. Alafu mnayemkamua hana kitu. Yaani huyu Muislamu nyote mnajua sisi Waislamu hatuna kitu, hatuna kitu kwa maana Waislamu wana kitu. Yaani sisi Waislamu mmoja mmoja ana mambo yake.
Lakini kwa maana ya taasisi zetu za Kiislamu ni wanyonge. Au mnaona raha kwa tunakuja kila siku kuwaomba michango ya maulidi? Ndio mnaona raha kwenye maofisi yenu? Tunawaomba wale wanaoendesha shughuli hapa kuanzia leo wafike ofisi ya BAKWATA kujitambulisha.
Sallu ala nabi.
Kuanzia leo wafike. Yaani mtu anaweza akafikiri utani, lakini sisi tuko tayari. Tunaomba nyie mlioko hapa, japokuwa mlisema mmepangishwa na jiji, lakini tokea tarehe 3 mwezi wa 6 jiji sio mahala pao hapa mwezi wa 9. Njooni tuzungumze. Njooni tuzungumze. Mwenye kutia ukaidi aendelee kutia ukaidi. Na tunaishukuru serikali kwa kutupa heshima hii. Mwenyezi Mungu awabarikie serikali yetu, imetusikiliza sana. Lakini tumeweka jambo hili ndani ya mwezi mmoja kwa mambo yote. Ndani ya mwezi mmoja iwe mazungumzo yetu na jiji. Tukimaliza hiyo wiki mbili sisi tutatangaza, jamani tuna eneo pale mahakama ishatupa. Yaani mimi natafuta logic ya mtu kusema eti mpaka jiji watukabidhi. Kwa sheria gani? Kwani wakati wanachukua eneo letu tuliwakabidhi? Eti oh, unajua hata kama mmeshinda kuna utaratibu. Utaratibu gani? Yaani mahakama imeshasema umeshinda. Yaani umeenda mahakamani umehukumiwa jela miezi 3, umekwenda jela. Huko kule ukakata rufaa. Ulipokuja huku mahakama ikasema umeshinda. Eti unasubiri mpaka uandikiwe barua ndio utoke jela kule. Sisi tumeshinda toka tarehe 3 mwezi wa 6 2022. Mtazame mwenzie mwambie umeshinda. Mwambie tena hapa ni Muslim. Na tarehe 8 tutarudi hapa.
Na tarehe 8 tunarudi hapa.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Nikiwa katibu wa BAKWATA mkoa wa Mwanza, ambao watu wengi wananitambua kwa jina moja tu la mwisho, Chanila. Naitwa Ramadhani Haruna Chanila. Hatuko hapa kuzungumzia habari ya uzawa. Dini ya Kiislamu haina uzawa. Tuko hapa kutekeleza hukumu ya Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza. Sisi tumeingia madarakani, tumekuta kuna kesi baina ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania na Halmashauri ya Jiji la Mwanza juu ya kiwanja hiki. Ofisi sio mtu. Kwa tulipoikuta kesi baada ya kuingia kwetu madarakani mwaka 2018, tukaiendeleza ile kesi. Hatimaye kesi ile Mungu akajalia tukashinda. Ukishinda kesi, ziko taratibu zinazofuata baada ya kushinda kesi, ikiwemo kukaza hukumu. Uamuzi wa mahakama uliitaka halmashauri ya jiji la Mwanza kufanya moja kati ya mambo mawili yafuatayo. Jambo la kwanza, kama wanaona kama bado wanahitaji kuendelea kutumia kiwanja hiki kwa maslahi ya umma, basi wanapaswa kutupa fidia ya kiwanja hiki kwa sababu walikitoa nje ya utaratibu unaotakiwa kufuatwa. Na lau kama wanadhani wanaona hawana uhitaji wa eneo hili, basi wanachotakiwa kufanya ni kuwarudishia BAKWATA eneo lao. Hukumu ile imetoka tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2022 na walipewa muda wa siku 90 sawa na miezi mitatu. Mpaka leo tuko hapa ni zaidi ya miezi 7. Hawakuja mezani, hawajatulipa fidia waliopaswa kutulipa. Siwezi kusema hawakuheshimu muhimili wa mahakama, sio kazi yangu. Ila sisi BAKWATA tumetii na tumetekeleza hukumu ya mahakama.
Takbir. Allahu Akbar.
Kwa kuwa hawakutekeleza namba moja ya kutupa fidia, ni wazi kwamba namba 2 inachukua nafasi yake.
Takbir. Takbir. Takbir.
Umma wa Kiislamu kwamba jambo hili limeshakwisha. Ni juu ya Baraza Kuu la Waislamu kuangalia nini wanafanya hapa kwa manufaa ya umma wa Kiislamu. Mimi kama nilivyotambulisha ni katibu wa mkoa, tafasiri yake ni mtendaji. Watendaji sio wasemaji sana, na hata mara zote kuwaona aghalabu ni kama matukio haya. Mara nyingi utendaji wetu unaishia kwenye kuyafanikisha mambo. Watu hatusifiwi kwa sura, tutasifiwa kwa kazi. Na sisi kama viongozi wa BAKWATA, haijalishi umri tulionao, tunatambua tunayo dhima hasa katika jiji la Mwanza. Nikiwa katibu wa BAKWATA mkoa wa Mwanza, leo kwenye tukio hili, hii ni safari ya kwanza ya kwenda kutafuta mali za Waislamu. Kwa tunaomba kwa yoyote ambaye ana mali za Waislamu, ikiwa ni mamlaka, ikiwa ni taasisi, wajiandae. Hatutumii nguvu, lakini taratibu za kisheria zitafuatwa, na ile ambayo ni haki yetu kweli, hakika tutairejesha.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Hayo yalikuwa ni ya kwangu katika kuelezea muktadha wa kesi. Siwezi kuielezea kesi yote. Kimsingi ni kesi namba 58, ni kesi ya mwaka 2017, ni kesi ya madai kati ya BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, dhidi ya Halmashauri ya Jiji la Mwanza. Tunaendelea kuuaminisha, lakini pia na jamii itambue kwamba BAKWATA ni taasisi ya kwanza kuwa watiifu wanaotekeleza utii wa sheria bila shuruti.
Za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kwa subira na uvumilivu. Taarifa inaonyesha kwamba kesi BAKWATA wameshinda tangu mwaka jana mwezi wa 6 tarehe 3. Lakini leo 2023 mwezi wa 6 tena ndiyo BAKWATA wamekuja kutuonyesha kiwanja chetu ambacho tumepewa na mahakama.
Sallu ala rasulillah.
Maana yake ndani ya mwaka mzima hawa BAKWATA aidha walikuwa bado wana mazungumzo mazuri ya ndani kwa ndani na wale washindani wetu ambao sisi tuliwashinda kesi, lakini inawezekana mazungumzo yale ima hayakufanikiwa au yalifanikiwa kwa namna moja au nyingine. Maana yake ni kwamba hawa BAKWATA kama wasingekuwa watu wa amani na subira kwa muda mrefu huu wa kushinda kesi, wangekwisha tuita hapa katika kiwanja hichi mapema. Lakini utaona kabisa ni mwaka mzima tangu ushindi umepatikana na leo ndio wametuita Waislamu tuje tushuhudie kiwanja chetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa jambo hili zuri. Tunawaombeni Mwenyezi Mungu akuzidishieni kila la kheri. Na hii mmetuonyesha, kwa sababu nyinyi BAKWATA ndio taasisi kubwa ya taasisi zote Tanzania. Maana yake sisi wengine tulioko chini kama taasisi tunatakiwa kuiga kutoka kwenu mazuri haya. Tuwe wavumilivu katika mambo yetu na tusiende papara katika mambo. Tuende taratibu mpaka pale inapobidi kuchukua maamuzi.
Kaka yangu Sheikh Hassan Musa Kabeke, hili jambo la kushukuru hamjaliasisi nyinyi wala hamjalibuni nyinyi, bali ni utaratibu wa Allah ambaye amesema yoyote mwenye kunishukuru basi nitamzidishia. Namwomba Allah kuzidishieni mazuri katika haya. Jambo la pili ni kuweza kuonyeshwa mambo ambayo yaliyopo hapa. Hili lililopo hapa ni la sisi Waislamu, ni la kwetu Waislamu, na katika kufa yale maswali sita hatutaulizwa taasisi, bali tutaulizwa dini yetu. Ndiyo maana huwa ninasikitika kuona Waislamu tunagombana kwa ajili ya mataasisi badala kuwa pamoja. Allah amesema wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni ninyi katika kamba moja ya Allah subhanahu wa